Kansela wa Ujerumani Olaf Scholz amemvaa vikali bilionea Elon Musk wa Marekani. Kansela huyo wa Ujerumani Bwana Scholz amemkemea bilionea huyo wa teknolojia Bwana Elon Musk wakati wa hotuba yake ya kila mwaka ya mkesha wa mwaka mpya, akionya kwamba mustakabali wa taifa hilo utaamuliwa na raia wake, si wamiliki wa mitandao ya kijamii. Katika ujumbe wa televisheni siku ya Jumanne, Scholz aliangazia umoja wa kitaifa na kutoa wito wa mshikamano huku kukiwa na changamoto za kiuchumi. Hata hivyo, pia alizungumzia suala lenye utata zaidi, inadaiwa kuingilia mambo ya kigeni katika siasa za Ujerumani, hasa Elon Musk ambaye ameunga mkono waziwazi chama cha mrengo wa kulia cha Alternative for Germany AfD kama cheche ya mwisho ya matumaini nchini humo. Mahala ambapo Ujerumani itatoa hapa itaamuliwa na nyinyi raia, haitaamuliwa na wamiliki wa chaneli za mitandao ya kijamii, Scholz alisema bila kumuita mmiliki huyo wa X kwa jina lake. Katika mijadala yetu, mtu anaweza kusamehewa kwa kufikiri kwamba kadri maoni yanavyozidi kuwa makali ndivyo yanavyozidi kuvutia, lakini haitakuwa mtu anayepiga kelele zaidi ambaye ataamua Ujerumani iende kutoka hapa. Badala yake hilo litakuwa kwa watu wengi wenye akili timamu na wenye heshima, aliongeza kansela huyo wa Ujerumani Bwana Olaf Scholz. Olaf Scholz hata hivyo amesema kwamba katika kipindi ambacho hawapo tayari kwa ajili ya kuingiliwa katika mambo ya ndani katika kipindi hiki cha uchaguzi. Uidhinishaji wa hivi karibuni wa Musk wa AfD ambayo inafuatiliwa na ujasusi wa ndani kwa maoni yake yanayodaiwa kuwa ya msimamo mkali yamekosolewa na maafisa wa Ujerumani. Bilionea huyo ambaye ni mshauri mkuu wa rais mteule wa Marekani Donald Trump amekuwa akiongea kwenye mitandao ya kijamii na kutoa maoni yake akisifia AfD na kuwakosoa wanasiasa wakubwa wa Ujerumani akiwemo Olaf Scholz, kansela wa wakati huu. Musk amemwandikia kansela wa Ujerumani Olaf Scholz. Hata hivyo, Friedrich Merz, mkuu wa chama cha kihafidhina cha Christian Democratic Union CDU, aliita uidhinishaji wa Musk ujasiri na kiburi. Lars Klingbeil, mwenyekiti mwenza wa chama cha Social Democratics cha Scholz, alimlinganisha Musk na rais wa Urusi Vladimir Putin, akidai kuwa zote zinalenga kuidhoofisha Ujerumani na kuitumbukiza kwenye machafuko. Msemaji wa serikali Christine Hoffmann alisema katika mkutano na waandishi wa habari siku ya Jumatatu kwamba ingawa kila mtu ana haki ya kutoa maoni yake, Musk anajaribu kushawishi uchaguzi wa Ujerumani. Serikali ya mseto ya Scholz ilisambaratika mwezi Novemba kutokana na kutoelewana kuhusu usaidizi wa Ukraine na sera za kiuchumi. Kansela alipoteza kura ya kutokuwa na imani naye mwezi Desemba na kusababisha kuvunjwa kwa bunge na kuratibiwa kwa uchaguzi wa haraka mwaka 2025 mnamo Februari 23. Mtazamaji, basi endelea kutufuatilia kupitia The World News. Mimi naitwa Damu Hussein. Endelea kuwa nasi bila kusahau kulike, kucomment na kusubscribe chaneli hii. Utakuwa ukipata habari hizi kwa mapana na tutakuletea mambo mapya zaidi kwa mwaka 2025. Nikutakie heri ya mwaka mpya. Endelea kuwa nasi.